Right now tuko katika kitengo cha Ilikuaje. Na mgeni wangu anajiita Ruth Wambui. Ruth Wambui, karibu sana kwenye studio.
Asante.
Ruth, niliweza kupata story yako kwa mtandao nikiona kitu ambacho napitia kama mama, nikasema oh my God, itakuwa bora zaidi utueleze ilikuwaje. Mtoto wako mwenye ana umri gani sasa hivi?
Wakati huu ako na mwaka mmoja na miezi 4.
Miaka 1 year 4 months, eh?
Yeah.
Mtoto wako ana ugonjwa unajiita spinal muscular atrophy.
Yeah.
Hiyo ina maana gani?
Okay, niruhusu niongee na kimombo.
Changanya.
Sawa sawa, nitajaribu. Spinal muscular atrophy ni ugonjwa ambao una affect muscles zake, kana kwamba kuanzia wakati alizaliwa muscles zake kwa mwili zimekuwa zikiisha pole pole, zimekuwa zikireduce the function pole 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 mpaka saa hii.
Okay. Okay. Okay.
Zinaendelea hivyo hadi inafika wakati ambapo haezi kaa, kama saa hii haezi kaa, haezi simama, alafu ina affect pia breathing, kupumua kwake, kwa sababu unaona ndio uweze kupumua venye unapumua, muscles zina play a very huge role.
Okay.
So for her, kwake yeye, muscles hana, ziko weak, ni ndogo, ni chache, tuseme ni nyepesi, kitu kama hiyo.
They're weak.
So kufanya hiyo kazi ya kupumua ni ngumu. So tunamsupport kwa kupumua kwa sababu haezi kupumua kivyake sana for long. Ama tuseme akiwa na homa ama akigonjeka ama kitu kama hiyo, inamuaffect sana to an extent. Sasa hiyo ni emergency hospitalini, kwa sababu even kumsupport ile yenye tunamsupport saa hii, ikiwa tunamsupport saa hii saa zenye hayuko mgonjwa, akigonjeka sasa hiyo ni emergency, tunafaa kumsupport na mashini ile kubwa ambayo hatuna nyumbani kwa sasa. Sasa itafika wakati itamuaffect kabisa, yani kiwango haezi kaa bila kusapotiwa, lazima asapotiwe tu. Alafu pia itamuaffect, haezi smile, na kwa kukula ishamuaffect, tunamfeed na peg tube, haezi kula kwenye tumbo.
Kupitia wapi? Kwenye koo? Okay.
Amefanya operation kwenye tumbo, ako na tube, unafungua, unamwaga chakula, unafunga.
Okay. Oh, 1 year 4 months.
Yeah.
Ni condition mtoto anazaliwa nayo ama anaipata baadaye baada ya kuzaliwa?
Ni condition mtoto anazaliwa nayo, lakini ni ngumu kujua kwa sababu
Okay. I was actually coming there nikiuliza madaktari hawakuweza kugundua akiwa tumboni asaidike.
hapana, ni ngumu kujua, hata ndio sisi tujue imekuwa kutoka hapa hadi hapa hadi hapa hadi hapa, tumekuwa tu tukirukaruka, hatujaijua ni nini diagnosis ya huyu mtoto, hatujaijua kenye inasumbua mtoto tangu tumzae, kwa sababu hajakuwa akigrow kama watoto wengine.
Milestones za kawaida.
Muscles zake zimekuwa tofauti kabisa, zimekuwa zikidelay.
Ni mtoto wako wa kwanza ama ni mtoto wako wa pili?
Mtoto wangu wa kwanza, the only baby I have.
Okay. Okay. Umeolewa?
Yeah.
Okay. Unajua si kwa kweli watoto tu husumbua kawaida na sio rahisi kumkuza na kumlea mtoto. How is it for you, Ruth, kumuuguza na kumlea mtoto huyu ambaye unasema unafungua tube kwenye tumbo, unamwaga chakula, hawezi kuketi, hawezi kusimama.
Si rahisi kwa sababu pia kwa kupumua ako na inaitwa tracheostomy, na hiyo tracheostomy imeaffect vocals kwa sababu imetobolewa hapo kwenye sauti yafaa kupitia.
Okay.
Kwa hivyo hadi kutoa sauti ni tatizo. So huyu ni mtoto ambaye hata akilia hausikii. Lazima ukuwe makini kabisa, lazima umkaribie kila wakati, lazima ushinde naye kila wakati ndio umsikie, kwa sababu akianza kulia pia wewe utataka kulia juu venye unaona hiyo jaribu kutoa ile sauti haiko, hiyo jaribu kuonyesha anataka kitu, unaona, lakini ni ngumu kwake, ni ngumu juu anasikia pia sauti haitoki.
Oh dear.
Kwa hivyo haijakuwa rahisi.
Hata anaweza kuzungumza? Mama, baba.
Anajaribu. Kitambo ndio alikuwa ashaanza kusema, alianza kuongea kitambo sana.
Alikuwa ashaanza kusema mama, mama, papa, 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 hizo kelele za watoto alikuwa ashaanza kuzitoa yeye, but sahii hakuna.
Yeah. Oh.
Maybe tu akufanyie juu sasa ni mtoto mwerevu sana. That is something about SMA. They are very bright kids. Nashangaa shida ni nini? 'Cause utapata watoto wote nimepatana nao very bright. Kwa sababu sasa kama yeye anatafuta njia ya kunena na mimi, ameona ni shida kuongea.
Mm. Mm-hmm.
Sasa anatafuta, utampata nikimpiga busu, anajaribu kunipiga busu pia ananifanya.
Oh.
Ama nikimuuliza swali, ananifanyia ndio ama hapana, anajaribu.
Kwa ishara. Oh. Oh.
Hana hiyo nguvu lakini anajaribu, anafanya hivi.
Okay.
Unaona, anajaribu kutafuta venye tutaongea mi na yeye ama venye tutaelewana. Haijakuwa rahisi lakini Mungu yuko anakupatia nguvu.
I feel you. Wa. Ruth Wambui leo yuko hapo kueleza story ya mtoto wake ambaye ana umri wa mwaka mmoja miezi 4, ugonjwa kwa jina spinal muscular atrophy. Atakuwa anatuelezea zaidi, wewe kama mzazi ni kitu gani unafaa kuwa mwangalifu, na je atakuja kutuambia je kuna kinga, kufikia sasa ni kitu gani ameweza kupitia ishi wake, eh? Anaweza kufanya shughuli zake za kawaida ndani ya Ilikuaje. Hii ni Radio Jambo, saa 7:13. Right now in the studio niko naye Ruth Wambui ambaye anasema aliweza kujifungua mtoto ana umri wa mwaka mmoja miezi 4, ana ugonjwa kwa jina spinal muscular atrophy ambayo ina weaken muscles za mtoto. Tunavyozungumza ni kwamba mtoto wake anashindwa atakula, hawezi kusema. Yaani imekuwa ni hali nzito, my dear. Tuseme kweli kwamba mara nyingi ukipata mtoto ana shida kama hii, mara nyingi waume hukimbia.
Kweli.
Umeniambia hapo awali umeolewa, bado uko na mume wako?
Bado tuko na yeye.
Mhm.
Saa zingine yeye humpatia chakula, saa zingine yeye akiwa na hiyo tracheostomy kuna kitu inaitwa suctioning.
Ndio. Mhm. Meaning what?
Kutoa kikohozi.
Ndio.
Mtoto kama huyu ambaye ako na tracheostomy inayomsaidia kupumua, sa huenda akawa na kikohozi na haezi kohoa.
Mhm. Okay.
Hana hiyo nguvu ya kutoa kikohozi ndio.
Kutoa kikohozi. Okay.
Kwa hivyo makohozi yake hupanda juu hadi hapo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima utoe.
Na unatoa ukitumia nini?
Hiyo procedure ndio inaitwa suctioning.
Okay.
There is a whole lot of machine ina involve.
Okay.
So ye husaidia.
Mhm.
He goes in and out of his way.
Mhm.
Yeah, he's an amazing dad.
Okay.
Yeah.
So kwa ufupi tuseme ni kwamba you guys have had to invest on machines.
Yes, we have. We have had to literally spend a lot on those machines, on in fact, her home care.
Mm.
Kwa sababu ni literally ward kwa nyumba, kwa kitanda yake.
Mm.
Ni ward, hiyo section ni ward kabisa. Gloves, nini, hata ukiingia ukikuja kama mgeni kutuona, kutusalimia, lazima sanitize, lazima uvae gloves, uvae mask.
Salimia. Mm.
Kwa sababu mtoto akigonjeka tu kidogo, emergency ICU.
Infection kidogo. Okay.
Yeah.
So far ameweza kulazwa pengine mmempeleka hospitalini ama
Kuna wakati, okay, mara ya kwanza, the first attack alikuwa nayo ya pneumonia, ndio sasa tulilazwa hospitali, Nairobi Hospital, for 2.5 months.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ilikuwa tu vitu zilikuwa zikiescalate after kuescalate because sasa unajua before alikuwa akikula na mdomo.
Mhm.
Kumbe chakula ilikuwa ikienda inateremka, ingine inaingia kwa lungs.
Mm.
Sasa lungs zake zikakuwa wet.
Mm.
Sasa venye zilikuwa wet akapata aspiratory pneumonia. So ndio tukakimbia hospitali. So ikakuwa on off kwa sababu sasa huu ni mtoto weak, tayari yeye mwili yake ni weak, muscles zake ni weak. Kupona kwake si haraka kama kwangu na kwako ama kwa mtoto mwingine.
Mm. Mm.
Yake ili take longer.
Mm.
So akakawia, ndio sasa wakaona wa make life easier because after wameshajua diagnosis ni SMA and there is basically no cure, kwa sababu tutafika hapo, kwa sababu To them, kwao walikuwa na kuangalia realistically. Sasa wakaona they just all the, kenye tu wanaweza fanya ni kufanya maisha yake ikuwe rahisi.
Okay.
Ndio sasa wakamwekea hiyo tracheostomy na peg tube na wakafanya fundoplication kutighten ndio chakula isipande juu, reflux.
Okay. Okay.
Wakaprevent hiyo yote, ndio sasa akaheal for a whole month. Tulishinda like a whole month and some few days in ICU.
Okay.
And then another whole month and some few days now in the ward, and also tukiraise pesa, tukitafuta machines za kuweka kwa nyumba na pia kuraise bill kwa sababu Nairobi Hospital tumeacha bill kubwa sana.
Okay.
But eventually wali manage kutu let go under collateral.
Okay.
Na sasa tukaenda nyumbani.
Okay. How is it for you, Ruth Wambui, kama mama?
Si rahisi.
Yaani mimi kusema la kweli, mimi ni mama watoto watatu. Homa tu kidogo, mtoto yuko na fever ya 39. I'm all over the place. Oh my God, my baby is not feeling well. Yaani hata ulali vizuri usiku huyo unasumbuka kidogo.
Naelewa.
Na hiyo ni ka fever tu ka 39, eh? How is it for you, Ruth Wambui? Unaona mtoto wako ameketi pale yuko na matubes kwa kila mahali. How is it for you, Ruth?
It's not easy. It's not easy, but you're the mother. And ni mimi nimekaa na hizo miezi 2 hospitalini. Ni mimi nimeonyeshwa kila kitu. So maisha yake iko kwa mikono yangu kabisa. Yani kama kuna siku nilipata homa mimi. Na ni ngumu nisimshikishe. Ni ngumu kabisa.
Kabisa, yeah.
Nilijaribu yangu yote lakini ni ngumu nisimshikishe. Nikamshikisha homa. The next day tulikimbia hospitali. Kufika hospitali, mtoto akaanza kupumua vibaya. Nikaambia hao watu kwa sababu tulienda hospitali karibu. Juu unajua sisi ndio tuende pahali tunahitaji ambulance. Lakini ilikuwa usiku, nikashangaa nitatoa wapi ambulance. So tukachukua tu cab, nikaambia huyu mtu kanyaga tu mafuta uende kabisa, enda kama umeenda, kama umeenda, tumefika tu hospitali yenye iko karibu. Sasa kufika ndio yeye akaanza kupumua even mbaya zaidi.
My God.
Ungeona
Yeah.
zinaitwaje ribs.
Ribs.
Venye unaziona hata unaweza zihesabu na diaphragm.
Mabavu.
Nikaambia daktari venye kunaendelea, huyu mtoto atahitaji kuwekwa kwa mashine. Na nyinyi naona hamna mashine. Daktari akaniambia pengine sasa tukutransfer tukupeleke kwa hospitali yetu but yenye iko na equipments. Akaona akaniuliza, mama, unajua vitu mingi, we ni nurse? Nikamwambia mimi hata si nurse, mimi nimefanya economics. Ile hata haziendanishi, hata haziambatani, lakini juu mimi ni mama, nime have kuwa nurse, nime have kuwa daktari,
Yeah. To have the knowledge.
nime have kuwa ambassador, nime have kuwa, hizo zote just to support my daughter. Because that is, hiyo ndio kuwa mama. Lazima usimame na mtoto wako, hata akuwe aje ama aje, ni wako.
Unang'ang'ana naye.
Unang'ang'ana na yeye. Na hata kukienda vibaya, huyu mtoto hataisema, oh, mamangu aniliacha, juu ulienda naye hadi mwisho. Ulimshikilia kwenye unaweza. Ulifanya kenye unaweza kama mzazi. Unaona? Sasa hiyo ndo nafanya kama mama. Sasa hiyo siku venye tulifika hosi, tukatransferiwa, tukapelekwa another hospital. Alafu funny thing, alifika huko kwingine akatulia.
Kids.
Hata babake kukuja alikuwa ananiambia, wewe unapenda kuexaggerate. Nikamuuliza mtoto, jameni, si tulimtoa nyumbani na wewe. Hadi nilihave kuuliza daktari amwambie venye alikuwa akipumua vibaya over the night, kwa sababu tulilala huko. Ndio sasa tukatransfer the next day. Juu alipick tu like she wasn't even sick. Sasa nikaona, hapa tutaendelea tu kuongeza bills na tuko na bill ingine tayari. Nikaenda nikaambia hao madaktari watu release.
Was stubborn. They were very stubborn. They didn't want to release us because sasa it's against their policies. How do they release someone when they clearly see this person is not okay?
Yeah. Such a child.
Because they diagnosed her with pneumonia, severe pneumonia. But for me, that is not severe. I've seen severe.
You know it.
So I've told them this is not severe. This is a new case for you people. I know severe pneumonia when I see one in Naila.
Yeah.
This is not, this is mild. In fact, this is just a
Right now ningependa kumalizia mazungumzo yangu na Ruth Wambui ambaye amezaa mtoto akiwa na spinal muscular atrophy, kitu ambacho hata mimi najifunza leo. Very emotional interview kwa kweli, yani okay. My dear, kuna tiba eventually, bado mtoto kuteseka namna hii, hawezi kukula, hawezi kuketi, hawezi kusimama, and she's a pretty child. Kuna tiba, eventually atapata tiba.
Tiba, kuna tiba. Tiba ni ilipatikana recently na tiba yenyewe ni 200 million.
Okay.
Akipata hiyo atapona.
200 million hapa Kenya, ma lazima mtoke nje ya nchi?
Million. Lazima tutoke nje nje.
India kama kawaida.
No, si India. The dawa yenyewe ni ya, I think, Canada.
Okay.
I think ni kampuni ambayo inatengenezanga madawa ndio walitengeneza.
Okay.
Na pia kuna injections, jabs,
Okay. Sindano.
sindano na sindano ambazo watoto wao hudungwa ambazo zinatengeneza polepole hizo muscles ambazo zimekuwa ziki weaken off na zikiisha kwa mwili zinatengenezwa polepole. Na sindano moja ni 12.9 million.
What?
Na
Na anahitaji sindano ngapi kwa siku, kwa mwezi?
mwaka wa kwanza atahitaji sindano kama sita, alafu kila mwaka atahitaji sindano nne kila mwaka.
Okay.
Yeah, kwa hivyo kuna hizo options mbili, dawa ya 200 million na hiyo sindano. Lakini kadri na uwezo wako. Na pia unajua matumizi hapa kila siku kila siku, ni mtoto ambaye chakula chake lazima kikuwe balanced, lazima kiblendiwe vizuri, lazima akule matunda, lazima akunywe yogurt, mahitaji tu ya kila siku. Na mimi sifanyi kazi.
Okay. You can't.
Na pia hata nikifanya kazi nitahave kumlipa nurse. Kama sasa hivi siko, kuna nurse nyumbani. Unaona? Sasa itakuwa tu nafanya ya kupeana. Hai make sense. Heri nifanye nikae tu kwa nyumba nimchunge mi mwenyewe.
Uchunge mtoto wako, manake pia proper care, usipopatiwa proper care it's another story.
Yeah.
Yeah.
Na pia unaona kama kuna siku ilikuwa imeblock na makohozi.
Ndio.
Mtoto hakuwa anapumua, hata alikuwa anaishiwa na hewa, alikuwa karibu tu aende.
Okay.
Nikakuja tu nikamwangalia nikajua, ah, hii imeblock. Nikatoa, nikaiosha, nikaisafisha ikang'ara, nikarudisha na akaendelea kupumua vizuri.
Yes. Okay.
So inahitaji mtu very keen. Kama mzazi ama ni nurse, lazima kuwe very keen. Otherwise, huu ni mtoto ambaye anaweza enda wakati wowote because of any careless reason.
Do you live in fear, Ruth?
I used to, but now I don't. Kenye sasa naogopa ni kwa sababu, okay, tulielezwa na daktari watoto ambao wako na SMA, kuna SMA nne, types nne.
Ndio. Ndio.
Type 1 huwa hawafiki 2 years. Type 2 huwa hawafiki 5 years. Hao wengine wanaweza fika hadi adulthood, but it varies.
Okay.
Naila ni type 1.
Okay.
So anaweza kosa kufika miaka 2.
Okay.
So ile ambayo naogopa ni kama jana. Leo tuko tarehe 15. Jana 15th ama 16th?
What's the date today?
18th.
18th. Yani, I am so engrossed in this interview, I'm not thinking it's 18th.
Yeah.
Yeah.
Siku 4 ambazo zilipita aliturn 4 months. Kila mwezi akiturn ndio hiyo fear ina kick in. Like, wow.
Oh.
Sasa tuko na ni kama sasa countdown.
Unaona ni kama ako na miezi.
Countdown.
Yeah.
Miezi hizi zimebaki, miezi hizi zimebaki. Hivyo sasa juu sasa ni kama mnaishi na mtu ambaye ako na expiry date.
Okay.
Juu sasa hiyo ndo mlipatiwa na ni ukweli juu I have seen, nimeona watoto kadhaa wakienda. Juu according to research, SMA it's the number one infant killing disease.
Yeah.
Inaua watoto sana. Na hujui wengine.
Na mzazi hawezi kujua dalili zozote iwapo kwamba ni mjamzito.
Hapana.
Nothing can tell.
No. Of course abroad kuna hizo machines na abroad hauwezi kosa njia. Lakini hapa Kenya hakuna. Hakuna. In fact hata najua mzazi ambaye ako na mtoto ako na type 2 na alijua mtoto akiwa very old. Like hakuna
Okay. Sijui ushawahi ama pengine kufikiria kwenda kumwona mshauri, pengine
mwingine.
kushauri, kuona a counselor? Have you ever thought about it? Maanake tufanye mahojiano, you are breaking down half the interview.
Tukiwa hospitalini, mtoto akiwa admitted nilikuwa namuona mshauri.
Okay.
But nitatafuta muda niende.
Okay. Okay.
Lakini kwa sasa sina.
I know there's no, yeah, time.
Yeah.
Yeah, time ndio hakuna. Muda wako wote umekwenda kwa mtoto, eh?
Time
Okay. Wow, paybill number iwapo ungependa kumsaidia dada, maanake anasema kwa kweli kwa sasa hakuna tiba, ila tu tiba itapatikana. It's 200 million Canada and it's thrice X, eh? Haijawahi jaribiwa before.
No, ishaijaribiwa. Of course before waitoe kama cure, walitest.
Okay. Ndio. Okay.
Walitest na wakaona inafanya kazi. Lakini Kenya hata Afrika mzima sidhani wametest ama kuna case ya mtu amecuriwa nayo, kwa sababu unaona dawa yenyewe ni expensive, 200 million utatoa wapi?
Ndio. Yeah.
Unaona? Lakini tuna majaliwa, tunajua Mungu yupo.
Okay. Is there a support group pengine wazazi ambao pengine wamezaa watoto na hali kama hii, mnaweza kujumuika pamoja na kusaidiana kupeana moyo?
Ndio tuko na group ya SMA, wamama wanne, kwa sababu it's a very rare condition, extremely rare.
Oh, awesome. Inashika kina nani by the way?
Haina ati mtu inashika ama mtu haishiki, kwa sababu lazima uwe carrier na hujui, hatujui, yani ni kitu ambaye hakuna mtu alikuwa akijua kuihusu.
Okay.
Mi mwenyewe sikuwa najua kuihusu, babake hakuwa akijua kuihusu until sasa venye tulipata mtoto na tukasikia akona ugonjwa inaitwa hivi na hivi, ndio sasa tukaanza kuresearch about it, learning about it, but si ati kana kwamba iti ina affect hawa watu, ina affect hawa watu, hapana.
Okay.
It can affect anyone, yeah, from anywhere.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi Mkikuyu, babake Mjaluo, unaona?
Okay.
Na chances are sisi wote ni carriers, unaona?
Ishawahi fika mahali pengine watu wa familia yake na kulaumu? Unajua kwa kawaida mwanamke akizaa mtoto, tayari ukizaa mtoto wa kike unaambiwa wewe mama toka hapo umezaa watoto wa kike. Sasa ushawahi pata pengine hostility kutoka kwa familia ya bwana, hata pengine familia yako kuambia kwamba umetuletea mtoto gani, mtoto mgonjwa namna hii?
No, nashukuru Mungu sana kwa sababu amenipatia hiyo grace. My mother-in-law currently ndio anatuhost kwa sababu okay, babake pia ali lose contract, contract yake iliisha, ili expire.
Oh.
So sisi wote hatufanyi kazi na hakuna venye tungeendelea ku maintain the same social status kwa sababu pia tuko na mtoto ambaye ako na hali tofauti.
Okay. Yes.
So family mzima imekuwa really, really, really extremely supportive.
Wow.
Hakuna siku hata moja nimewahi ati, "Oh, Ruth umefanya nini, wewe ndio umeleta hii, oh Devi umefanya nini."
Wow. Yeah, yeah.
Hakuna siku hata moja, sitakudanganya.
Wow. Shukuru Mungu.
Namshukuru Mungu sana.
You can imagine you're going through this and then now you're even going through, yeah, double trouble.
I can imagine. But instead wamekuwa na mimi hadi hizo usiku hospitalini, walikuwa wanakaa na mimi hadi usiku, unaona, wana go an extra effort kuniambia we enda leo, enda ukapumzike, mtu ana step in.
From the family, unaona, they've been that supportive.
Okay. Paybill number kwa sababu ya muda.
Paybill number ya kumsaidia Neila tena ni 703822.
Tungependa kusaidia. Okay. Account name Neila.
Account name Neila Fund. Lakini hata vyovyote tu utaiandika itakuja.
Yote ukiandika Radio Jambo Masawe ni sawa. Lakini paybill number iwapo ungependa kumsaidia Ruth Wambui ni 703822, account name ikiwa ni Neila Fund ama jina lolote ambalo ungependa kuandika.
38.
Hata jina yako si mbaya. Lakini important ni nambari ambayo ni 703822.